Na mtazamaji, tunarejea katika awamu ya tatu, na kama ilivyo desturi, najua katika awamu hii ya tatu tutakuwa tunaangazia pakubwa zaidi karatasi ya tatu kwa wanafunzi wa kidato cha nne, wakati ambapo wanajiandaa kukalia mtihani wa kitaifa. Na hapa basi nina walimu wote wa shule za upili wataangazia kwa undani kabisa karatasi hili ama karatasi hii ya kwanza ina yepi ya kuweza kuangaziwa pakubwa zaidi, na mwalimu Wabwire na mwalimu Wekesa
Wekesa Wangwa. Wangwa.
Wangwa kutoka katika shule ya upili ya kule majuu na kule machini wenyewe wanaposema magwiji katika masuala ya Kiswahili.
Kule juu. Na pia vijana hiyo.
Kama kawaida, kwa dakika 20 zijazo basi watakuwa wakiangazia pakubwa zaidi masuala hayo, mtazamaji wangu. Na pengine tukianzia hapo, mwalimu Wekesa, ni yapi ambayo mwanafunzi anatarajiwa kuangazia ama anatarajia nini katika karatasi ya kwanza?
Asante kaka. Nashukuru kwa fursa hii. Ni vizuri mwanafunzi afahamu kwamba anapojiandaa katika mtihani, lengo ni kupita mtihani. Nasi kama walimu tunapofundisha lazima tushughulikie silabasi kwa kina. Kwa hivyo mwanafunzi lazima afahamu anapopewa hii karatasi ya insha nini ambacho kinatakikana kushughulikiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima afahamu kwamba insha inatathmini uwezo wa mwanafunzi kujieleza kikamilifu kwa kudhihirisha ule ubunifu wake na pia lugha ambayo imekomaa. Kwa hivyo lengo la insha ni kutathmini uwezo wa mwanafunzi kujieleza kikamilifu. Naam.
Mwalimu Wabwire, na kuongeza upande wako.
Hapo ndipo, hapo ndipo. Na jinsi mwalimu alivyotaja kwamba siye tu kujieleza, lakini kujieleza kiufasaha, na katika ufasaha huo lazima mwanafunzi awe katika nafasi ya kutongoa hoja ambazo ni kamilifu katika ule uwasilishaji wake. Pia tunapima uwezo wa kufikiri, na katika uwezo huo wa kufikiri ndio huathiri yale maandishi ama ule mpangilio wa hoja, yale mantiki yanayopatikana katika kujiwasilisha kwake. Naam.
Na pengine tukizungumzia kuhusu insha, pengine mwanafunzi anakuwa na uhakika kwamba ni insha gani ambayo inatainiwa wakati ama katika karatasi ya kwanza na pengine insha nyingine katika karatasi ya pili, kwa faida ya mtazamaji ama kwa faida ya mwanafunzi ambaye kwa hivi sasa anafanya utafiti akiangazia insha zote, atarajie insha za aina gani?
Kwanza kuna insha za aina mbili kuu, insha za kiuamilifu na insha za kiubunifu.
Naam.
Insha zote zina muundo. Muundo siku zote tunasema muundo ni ule mkao, ile sura ambayo inafanana na jinsi ya kile ambacho kinatarajiwa pale. Naam, mwalimu.
Asante. Hapo jinsi umeeleza ni sawa kwamba kwanza kabla ya kuelewa ama kujua ni insha gani ambayo anatarajia kuja, jambo la kwanza kuu, mwanafunzi lazima afuate maagizo ambayo hupewa katika ile karatasi ya mitihani. Kuna baadhi ya wanafunzi hukosea. Kuna karibu maagizo 5 au 6 ambayo huwa pale. La kwanza, swali la kwanza lazima, kisha anachagua swali lingine kutoka kwa zile insha tatu
Maswali viteuzi. Naam.
lakini la kwanza lazima. Kwa hivyo kwa vyote lazima ajue kwamba swali la kwanza lazima. Kisha kuna maelekezo ya urefu wa insha. Ataelekezwa kwamba insha isipungue maneno 400. Labda kama itabadilishwa mwaka huu, lakini haya ni maagizo ambayo yamekuwepo.
Naam.
Kisha anaeleza kwamba insha iandikwe kwa Kiswahili sanifu, lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kuna mambo ya kimsingi ambayo pia ni sehemu ya mitihani. Kwa mwanafunzi akikosea katika uteuzi wa swali, basi kwa mfano achague, labda akose kuchagua swali la kwanza, ajibu yale mengine mawili, tayari atakuwa amejifunga. Kisha akikosa kuzingatia urefu aliopewa, atakuwa amejifunga mahali fulani kama tutakavyoona baadaye. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi kabla ya kuanza kujibu ile karatasi aangalie yale maagizo na yaangalie kwa kina.
Mwalimu, wanikumbusha wakati fulani nilikuwa ya shule ya msingi, haikuwa insha, lakini mwalimu alituletea mtihani wa maswali 10.
Naam.
Kisha akatuambia kwamba tujibu hayo maswali. Na mojawapo ya masharti ambayo yalikuwa yamewekwa pale ilikuwa nasoma kwamba usijibu swali lolote katika karatasi hii. Sasa kwa wale wote waliojibu, waliofanya huo mtihani,
Aha.
Walipata sifuri.
bila shaka walipokezwa kichapo.
Naam.
Naam.
Ni hivyo kwamba mara nyingi wanafunzi hukimbilia maswali hata kabla ya kuangalia maagizo.
Kwamba
Na labda hii itawafaa si kwa Kiswahili pekee, si kwa insha pekee. Ni vizuri, unajua mtihani hauanzii jinsi unavyoanza kujibu, unaanzia kwa maagizo.
Naam.
Hakuna haja uandike mambo ambayo hayajaulizwa pale juu.
Naam.
Kwa hivyo maagizo ni muhimu, na mwanafunzi mzuri lazima aanze kwa kuangalia maagizo ya maswali aliyopewa. Kisha ulikuwa umeulizwa kwamba wanatarajia insha gani? Labda Ushauri ni kwamba si vizuri wao kutarajia insha moja, sababu utatarajia moja kisha ikose kuletwa, utafanya nini?
Insha fulani, naam.
Utakosa kujibu mtihani. Kwa hivyo la muhimu zaidi ni kuelewa nini anatakana kuandika katika ile karatasi.
Naam. Naam.
Kwa mfano ile swala la kwanza, insha ya kiuamilifu ina sura ambayo ni muhimu, lakini sura pekee haiwezi kupa alama unazohitaji.
Naam. Kabisa.
Kuna idadi ya hoja na jinsi ya kuwasilisha hoja hizi.
Naam.
Kwa hivyo hata kama utakosea kibahati mbaya, labda umekosa kujua ripoti inaandikwa vipi, lakini kuna zile hoja ambazo zinatakikana. Kuna alama ambazo utatuzwa, sivyo?
Utakuwa na alama zako, utajitilia alama zako kibindoni. Naam.
Kwa hivyo ile hulka ambayo imekuwepo kwamba si hulka samani, ile hali ambayo imekuwepo kwamba wanafunzi wanashughulika pakubwa kutaka kujua ni insha gani itakayoletwa, si muhimu.
Utamaduni.
Ushauri ni kwamba wao wajiandae, wasome kwa upana. Kisha swali hili ambayo italetwa inahusu mambo ambayo tunapitia kila siku, masuala ambayo yanatukumba sisi ama wao kama wanafunzi.
Ni kama mwalimu ulivyotaja kwamba kidogo kwa kuchachawiza.
Naam.
Ni vizuri pia kusema kwamba wakati ambapo unajiandaa, najua wakati huu wanafunzi wengi wanajaribu tu kurejelea kile walichofunzwa hapo awali. Si tusema kwamba sisi tushawapa majibu, labda nyinyi wanafunzi mtupe maswali.
Naam.
Maswali.
Sasa unatarajiwa kwamba katika nafasi hii, ili kuua ile hulka ya kutegemea insha fulani ije, kwa kuwa umejiandaa kwa insha zote tangu ulipoingia shuleni, tunatarajia maswali kutoka kwako, utuulize yale ambayo unatarajia, lakini si eti kwamba utuulize ni insha gani itakayokuja.
Naam.
Naam.
Kwa mfano samahani kwa kukatisha, utakuta kwamba swali la kwanza wa kawaida linaanza kwa maelezo tu, kisha ile sehemu ya mwisho ambayo ni sentensi inakwambia andika tahariri, andika hotuba, andika ripoti.
Naam.
Naam.
Lakini ile maelezo yaliyotangulia ambayo ni sehemu ya swali yanabaki hivyo hivyo. Kwa hivyo mwanafunzi ile hali ya kuwa na ile hali ya kusubiri ama kutarajia swali fulani wakati mwingine inawafunga.
Nafunga, naam.
Kile ambacho kingewafaa zaidi ni kupanua mawazo yao ili wajue hoja hizi wataziwasilisha kwa njia gani.
Insha ni hoja na jinsi ya kuziwakilisha.
Naam.
Mwanzo mwalimu alivyotaja. Naam.
Kwa hivyo pengine kwa mwanafunzi ambaye kwa hivi sasa najua mmeshamueleza kwamba asiwe na matarajio kwamba lazima insha ina fulani itafika pale, pengine katika harakati za kumsaidia tu kama mwalimu, je, katika uandishi wake ni vipi ambavyo kando na muundo na vipengee vingine vipi ambavyo anapaswa kuzamia pakubwa zaidi akiwa katika maandalizi tu ama kujiandaa kwa karatasi hili karatasi ya kwanza?
Naam, ningependa kutaja kwamba katika hali hii insha yote hufuata kitu ambacho tunaita mfululizo wa matukio na vitushi, kwamba tukio moja husababisha tukio jingine. Nikitoa mfano, kwa mfano insha ya hotuba, jinsi mwalimu alivyotaja hapo mwanzoni, hotuba huanza na kitu ambacho huitwa itifaki kwa mfano, ama itifaki hiyo pia hufuatwa na salamu ama maamkizi ya kuamkua jamaa ama hadhira iliyohudhuria labda kikao hicho. Alafu pia vile vile katika mwili ama mwili wa insha kuna kujenga hoja baada ya nyingine. Alafu katika hitimisho kwa mfano kuna mapendekezo au maoni au msimamo wa yule mwenye kutoa ile hotuba yake kwa mfano. Sasa mantiki ama ule mfuatano wa matukio na vitushi uwe ni ule mfuatano sahili, kwa maana wazungu husema chronological, ya maana kituko usitumie mitindo changamano ama visengere mbele, visengere nyuma, viangaza mbele katika uandishi wa insha. Yaani pawe tu na hoja moja. Kwa mfano utapata mwanafunzi ameandika mapendekezo yake kabla ya kutoa hoja nyinginezo ama kabla ya kulalamikia hali fulani. Sasa utakuwa tayari ashatoa jawabu na baadaye katika aya nyingine zinazofuata anajaribu kutoa malalamishi. Sasa utaona yale kigezo cha mtindo sahili, ule mfuatano wa matukio na vitushi kimeathirika.
Naam.
Naam.
Na mwalimu, pengine wakati ambapo unataka kuchangia vile vile, kuna baadhi ya wanafunzi waandika hoja zao mapema tu kwamba kimuktasari tu hoja nitakayoangazia ni hii na hii na hii na hii. Pengine katika harakati za kumsaidia tu ukubwa ama vile vile atatanguliza hoja gani wakati anaandika insha yake, wakati ambapo unachangia kile ambacho mwalimu alikuwa anazungumzia.
Asante. Mwenzangu amezungumzia kwa kina mfano mmoja wa insha ya hotuba, jinsi ya kuiandika. Ningependa pia kuongezea Mambo mengine ambayo ni muhimu kwake kufahamu.
Naam.
Kwanza tumewatahadharisha kwamba si vizuri kujifunga kwa kutarajia aina moja ya insha.
Naam.
Kwa mfano, mwaka umekuwa natarajia labda yawe mahojiano, iwe ni kumbukumbu. Hizo zote ni sawa, inaweza ikaletwa. Lakini hata ukiletewa mahojiano kama huna hoja ni kazi bure. Kwa hivyo jambo la kwanza mwanafunzi aelewe kuna yale maswali manne ambayo yatakuwepo bila shaka.
Kazi.
Kwa maswali la kwanza lazima na ni insha ya kiuamilifu. Hii lazima ujue sura ipi unayozingatia. Kisha kuna yale maswali mengine matatu ambayo yamebaki. Kumbuka kwamba kila swali katika insha ina malengo mahususi. Kwa mfano swali la pili ambalo mara nyingi huwa ni swali la kujadili ama labda kueleza au kufafanua. Itahusu masuala ibuka katika jamii, mambo ambayo tunakumbana nayo kila siku. Kwa mwanafunzi lazima afahamu insha ya pili inahitaji nini, inaandikwa vipi. Kwa mfano kama ni swala la kujadili, tunaeleza kwamba azungumzie kama ni upande ule mzuri na upande ule mbaya, kupinga na kuunga. Kisha lazima ajue ni hoja ngapi anazoandika. Unaweza kaandika hoja ambayo ni refu kamili, lakini shida ni kwamba una hoja mbili pekee. Kwa hiyo tunahimiza kwa mwanafunzi kwa hilo swali la kujadili awe na angalau hoja 7 au 8 ambazo ameeleza kikamilifu.
Nane, naam.
Na iwapo ni kujadili, kama ameunga awe na hoja 4 za kuunga, alafu 3 au 2 za kupinga.
Za kupinga.
Kwa jambo la kwanza ni idadi ya hoja katika hilo swali la kujadili na hata swali la kwanza. Kisha kuna hilo swali la insha ya methali na naam.
Mwalimu, kabla hujajadili kuhusu methali, ningependa kuchangia vile vile.
Naam.
Katika upande wa kuunga ama upande wa kupinga, mwanafunzi anaweza akapewa swali akasema, tuseme shule za, wacha niipe tu mfano rahisi kwamba shule za bweni ni afueni kuliko shule za kutwa.
Naam. Naam.
Aambiwe ajadili.
Naam.
Katika kujadili, yeye amependekezewa swali kwamba shule za bweni ni afueni ama ni bora kuliko shule za kutwa.
Naam.
Huenda mwanafunzi huyo ana nia ya kupinga, basi hoja zake za kupinga ziwe ni nyingi, na katika uandishi wake kichwa chake itabidi kimebadilika, anwani ya insha ya kujadili kama hiyo.
Kwa hivyo kumaanisha kuna uhuru wa kubadilisha.
Naam, kwa sababu itabadilika, kwa sababu huwezi ukasema, kwa mfano swali ni tayari lishapendekezwa kwamba shule za bweni ni bora kuliko shule za kutwa, na yeye anataka kuunga mkono ama kupinga kauli hiyo.
Naam.
Kwa hivyo itabidi mada ibadilike kuwa ni shule za kutwa ndizo afadhali kuliko shule za bweni, kwa sababu anaunga mkono kuwepo kwa shule za kutwa. Na katika ule uandishi wake vile vile ahakikishe kwamba kabla katika kuhitimisha awe na msimamo fulani wake, ule msimamo ambao unaenda sawa na hoja ambazo ameziunga mkono ambazo ni nyingi. Hawezi akakuwa na msimamo ambao ni kinzani, ambao labda unaunga mkono hoja chache na unakiuka hoja nyingi ambazo amefanya nini, ameandika.
Naam.
Itakuwa ni jambo la busara, kwa mfano tu katika mfano huo wa insha ya kujadili. Na
Naam.
Na mwalimu ulikuwa unaendeleza?
Naam, kwamba sehemu kubwa katika hilo swala la kwanza na swala la pili ni idadi ya hoja ambazo mwanafunzi anawasilisha.
kabisa.
Kisha ukirejelea swala la kwanza, ataambiwa andika mahojiano, andika labda hotuba, andika kumbukumbu. Kuna mtego pale. Kwa mwanafunzi atakayekosa kuandika insha jinsi ameagizwa, bila shaka ataondolewa alama. Kwa hivyo mwanafunzi ni vizuri ajibidiishe, afahamu kwamba kila insha ina sura yake. Kwa hivyo kama ni kuandika mahojiano, ajue mahojiano huendelezwa vipi. Kama ni hotuba, vile vile afahamu. Kama ni kumbukumbu, afahamu. Hilo ni jambo muhimu ambalo lazima afahamu. Jambo lingine ambalo hupatikana katika maagizo, kwamba mwanafunzi anaambiwa kwamba insha yako isipungue maneno 400. Na nimesema kwa maagizo ni muhimu kwa sababu ukikosa kuzingatia agizo lililotolewa pale, bila shaka kuna adhabu ambayo unapewa.
Unapewa.
Kwa hivyo ukiambiwa insha yako isipungue maneno 400, kisha mwanafunzi uandike insha ambayo haifiki pale, kuna adhabu ambazo hutolewa pale. Kwa mfano, katika viwango vinne tofauti. Kuna insha ambayo ni kamili, insha ambayo ni robo tatu, insha ambayo ni nusu, insha ambayo ni robo. Mwanafunzi ambaye anaandika insha ambayo ni robo tatu hawezi kutahiniwa kwa alama 20 kama yule aliandika insha ambayo ni kamili, kwamba kiwango chake cha juu cha alama ni 15 sababu hajafikisha ule urefu.
15. Kwa hivyo naam, naam.
Mwanafunzi akiandika insha ambayo ni nusu, samahani kidogo tu, akiandika insha ambayo ni nusu, alama nyingi atakazopewa ni 10, ikiwa robo ni alama 5.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi wengi hupoteza alama kwa kutojua kwamba maagizo yaliyowekwa pale juu ni muhimu, ni sehemu ya mtihani, lazima afikishe urefu unaotakikana.
Naam.
Labda utauliza kwamba kuna baadhi ya insha ambazo ni fupi, itakuwaje ufike pale? Hakuna insha ambayo ni fupi. Kwa yale maelezo aliyopewa, anaweza kufikisha ule urefu. Na njia nzuri ya kufikisha ule urefu ni kuangalia idadi ya maudhui au hoja anazowasilisha kwa kazi yake.
Kwa hivyo mwanafunzi ambaye siku zote hupata alama chini ya 10 kwa mfano, anafaa aelewe kwamba wakati ambapo karatasi yake husahihishwa, yeye ni mwanafunzi wa kiwango cha nusu.
Naam.
Kwa hivyo iwapo anahitaji kujibidiisha apate angalau alama 17, 18, atakuwa amevuka katika upeo wa jumla ama naam.
Naam, kamili ya.
Naam.
Na pengine papo hapo kuna baadhi ya wanafunzi wanaangazia zaidi wakati. Anaangazia kwamba nikimaliza kuandika insha yangu kupata nafasi tena kuhesabu pengine kufikisha idadi ya maneno 400 na kadhalika. Je, walimu vile vile watakuwa wakihesabu na kuangazia, ama kwa kutizama tu mwanafunzi anawezaje kujua kwamba insha yangu imefikisha idadi ya maneno ambayo yanahitajika?
Wajua hapo rafiki yangu ni kwamba katika mtihani unapopewa pale, unaambiwa mtihani huu unachukua saa 2:30 ama saa 1:45.
Saa moja robo tatu kama insha.
Inamaanisha katika hiyo saa 1:45 ujipange, ikiwemo kuhesabu maneno, kwa sababu huwezi ukafanya mtihani milele. Na kigezo hasa cha kumwekea mwanafunzi muda wa kufanya mtihani huo ni kwamba katika maisha kila kitu lazima kifanywe kwa wakati upasao. Kwa hivyo ni hali tu ya kumkuza yule mwanafunzi kutumia muda wake hata katika maisha yake ya baadaye.
Naam.
Labda njia rahisi ya mwanafunzi kutambua kwamba zile karatasi za mitihani ambazo huandika majibu yao ni urefu wake ni sawa. Na kuna njia nzuri ya kukadiria urefu. Kwa mfano, iwapo unaandika maneno 8 kwa mstari mmoja, kisha kwamba insha yako ni kurasa 1 na robo tatu, maneno 8 kwa mstari mmoja.
Moja, naam.
Kama ni maneno 7, jaza kurasa 2. Kwa hivyo hii ni njia rahisi ya kukadiria, inategemea idadi ya maneno katika kila mstari, inakusaidia kukadiria. Kama ni maneno 6, tuandikie kurasa 2 na nusu ama na robo, hapo utakuwa umefikia urefu sawa.
Hapo pia kigezo cha hati kinaathiri, kwa sababu yule mwenye kuandika hati kubwa kubwa pana uwezekano kwamba aandike maneno machache kwenye laini moja, na yule ambaye anafinya mkono jinsi wanavyotaja wengine, pana uwezekano kwamba apate upeo mkubwa wa kuandika maneno mengi kwenye mstari mmoja.
Naam. Naam. Kama 10 hivi.
Naam.
Kuna baadhi ya walimu walikuwa ama hadi sasa kuna baadhi ya walimu ambao wanapendekeza kwamba mwanafunzi baada ya kuandika insha yake aweze kuhesabu yale maneno, alafu baadaye andike kwa mfano mwishoni mwa karatasi kwamba ni maneno 300 ama 400 na kadhalika. Sijui kama swala hilo lafaa kwa vyovyote vile, na pengine kwa kuangazia vile vile swala hilo, nyie wakati wa kusahihisha mnahesabu vile vile maneno yale na kuhakikisha kwamba ni 400 kama yalivyopendekezwa kwenye sheria?
Hakuna njia ya mkato pale, ni kuhesabu.
Naam.
Ila mwalimu unahitaji kumwelekeza mwanafunzi mapema. Kwa mfano anapoingia katika shule ya upili, lazima mueleze lengo la kufundisha insha ni nini. Ni kujieleza kikamilifu. Kwa hivyo huwezi kujieleza kikamilifu iwapo hujafikisha urefu unaotakikana. Kwa hivyo tunawafunza mapema kwamba unapoanza kuandika insha yako ya kwanza katika shule ya upili, karibia urefu unaotakikana ili akifikia wakati fulani au amefikia kile kiwango. Na kumbuka kwamba hatuwafundishi wanafunzi kupita mtihani.
Naam.
Letu ni kuwapatia yale maarifa kwa ujumla, lakini maarifa haya vile vile lazima wadhihirishe katika mitihani.
Yanawasaidia naam.
Kwa hivyo jambo kuu ni mwalimu kumwelekeza mwanafunzi mapema, ajue kwamba anapoandika insha afikishe ule urefu, na asipofikisha ule urefu aanze kuadhibiwa mapema, ili ajue kwamba akikosea vile vile atapoteza alama katika mtihani wa kitaifa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mambo haya ni vizuri wanafunzi wafahamu mapema kwamba urefu, idadi ya hoja, jinsi ya kupanga hoja zako na hata uteuzi wa maswali. Labda jambo ambalo sikuwa nimetaja kwamba haya maswali manne, kila swali lina lengo. Tumezungumzia swali la kwanza na la pili. Kuna ile swali la methali na ile insha ya mdokezo. Wanafunzi mara nyingi hukimbilia insha ya methali au insha ya mdokezo bila kufahamu kwamba pia kuna mitego ambayo iko pale. Kwa mfano, insha ya methali unapoijibu, lazima uwe unaelewa ile methali kwa kina, uweze kusimulia kisa ambacho kinaweza kudhihirisha ile methali. Na ukikosea tu ile maana ambayo umekusudia iwe tofauti na ile ambayo inatarajiwa, alama zako zimepotea. Ile insha ya mdokezo, anza kwa kifungu hiki au kamilisha kwa kifungu hiki, kwamba mwanafunzi lazima asome kile kifungu, ajue mazingira ni yapi, nani wanaohusika, anasimulia kuhusu nini.
Naam.
Kwa hivyo sio tu kusimulia kisa, ama kwa mfano uandike insha nzuri kisha ukose kutimiza kwa kile kifungu ulichopewa, utakuwa umeandika mambo yako tu.
Alafu pia kuna kutogonga ndipo ama kufasiri methali vibaya. Kwa mfano mwanafunzi apewe, napenda kutumia mfano mmoja wa methali ambayo inasema muhini na muhiniwa njia yao ni moja. Sasa kuna baadhi ya wanafunzi kwa mfano katika lugha ya Kiluhya wanafikiri kwamba muhini Kutokana na neno kuhina, kwa maana ya kucheza dance. Muhiniwa ni labda yule mtukufu mtemi ambaye anapokea ile burudani.
Kwa hivyo mcheza
Sasa alafu anaketi chini anaandika nilisakata densi mbele ya mheshimiwa, kwa maana yeye kama muhini na muhiniwa, ila inamaanisha kwamba labda maana yake ni tofauti. Sasa kwa hivyo kufasiri ama kuweza kufasiri maana ya methali ni muhimu zaidi katika kuweza kugonga ndipo katika uandishi wako katika insha za methali.
Kweli kabisa. Na pengine tukifunga maanisha kabisa, tukiangazia suala hili la lugha ambayo inatumiwa, maanake kwa hivi sasa kuna isimu jamii ambayo na vile vile lugha ya nyumbani ambayo imewaathiri baadhi ya waandishi na vile vile wanafunzi, na utapata kwamba wanatumia lugha ya nyumbani ama lugha ya kwanza katika maandishi yao na vile vile isimu jamii.
Naam.
Mwanafunzi mmoja akasema, sisi tunafunzwa hivi, kwa hivyo mimi mwalimu aliniambia ni kujam, nimejam. Kwa hivyo mimi niliandika kwenye insha yangu nimejam, kosa langu ni lipi? Wakati ambapo ni mwalimu wa isimu jamii aliyeniambia kwamba kujam vile vile inakubalika.
Naam.
Pengine katika uandishi wa insha katika mtihani huu wa karatasi ya kwanza, lugha ambayo inatumiwa hapa ni ipi?
Lugha lazima iwe sanifu.
Naam.
Hakuna njia ya mkato pale.
Naam.
Na hapo pia kuna mtego kwamba unapoelezea ile kazi yako, Kiswahili ambacho nakitumia pale kiwe ni kile ambacho kinakubalika. Mara nyingi wanafunzi wamekuwa wakikosea kufahamu kwamba insha lazima iwe na msamiati mpya, na hata wengine wanatumia misamiati
Naam.
Makombora ya misamiati.
visivyo.
Naam.
Insha ni kueleza ujumbe, kuwasiliana. Kwa hivyo hakuna haja utumie misamiati mingi au methali nyingi ambazo zinakanganya yule ambaye anasoma. Kwa hivyo upande wa lugha ni muhimu mwanafunzi afahamu kwamba anatumia lugha ambayo ni sanifu. Na hasa ukiangalia insha ya tatu na ya nne. Kabla insha ya pili, mradi mwanafunzi ametaja zile hoja kikamilifu, ametumia msamiati ambao unakubalika, labda hata kama atapungukiwa kwa upande wa matumizi ya msamiati mzuri, hawezi kunyimwa zile alama. Lakini swala la tatu na la nne, hapo ndipo mwanafunzi ana uhuru wa kudhihirisha ukomavu wa lugha yake. Kwa hivyo ili mwanafunzi apate kiwango cha A, lazima ukomavu wa lugha yake udhihirike.
Tamba. Naam.
Kwa hivyo labda wale ambao wana dosari ama lugha haijakomaa vile vile, ni heri washughulikie swali lingine. Jambo lingine ni kwamba ile hali ya kuingiza lugha ya kwanza katika maandishi labda hatuwezi tukaepuka. Wanaambia wanafunzi kwamba unaweza kuwa na shida ya kutamka, lakini tafadhali makosa ya matamshi yasiingie katika nini? Maandishi.
Uandishi, naam.
Kwa sababu unapoandika insha, ikiwa kama kuna kosa la sarufi unaadhibiwa moja kwa moja, alama inawekwa pale, inaonyeshwa. Kama kuna kosa la hijai vile vile alama inawekwa pale, na mwisho wake idadi ya makosa pia itatumiwa katika ukadiriaji wa jumla ya alama. Kwa hivyo kama kuna makosa mengi, bila shaka lugha yako ni duni, huwezi fikia kiwango fulani.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi lazima ajibidiishe ili adhihirishe lugha ambayo imekomaa. Na njia nzuri ni kusoma fahamu. Kuna vitabu vingi vya kusoma. Soma ufahamu, jua muundo wa kuendeleza sentensi, itakupunguzia makosa haya.
Naam. Alafu katika kutaja jinsi mwenyekiti alivyotaja hapo kwamba mwalimu katika ufunzaji wa isimu jamii na jinsi ambavyo ufunzaji huo huathiri matumizi ya lugha katika labda uandishi wa insha. Katika fasiri ya ufunzaji wa fasihi wa isimu jamii, mojawapo ya kujua kwamba katika kitengo cha sarufi na matumizi ya lugha tunakufunza lugha sanifu, lakini katika kitengo cha isimu jamii pia tunakuonyesha jinsi ambavyo watu fulani fulani hutumia lugha katika miktadha tofauti tofauti. Ili siku moja ukikutana na miktadha hii, sehemu hizi mbili, unajua hili ndilo kosa ambalo limezoeleka upande huu labda katika kuboronga sarufi, lakini jambo ambalo linakubalika haswa ni hili. Ni kana kwamba mtu akuonyeshe mazingira ya mbingu, alafu pia naye akuonyeshe mazingira ya kuzimu kule peponi, alafu akupatie akwambie sasa ukitaka kujua utamu wa mbingu angalia jinsi watu wanavyoteseka wapi?
Ulimwenguni.
Peponi. Ama ukitaka kujua utamu wa machungu ya peponi, basi angalia jinsi watu wanavyofurahikia wapi?
Naam.
Maisha ya mbingu.
Naam.
Ndipo kwa mfano tunapokuonyesha tuseme labda kuchanganya ndimi ama kutumia misimu lugha ambazo si rasmi, tunakuambia kwamba utamu wa lugha yenyewe ndo huu, lakini uharibifu wake pia upande huu chagua. Na katika ule uharibifu pia unajifunza kutumia lugha vizuri. Naam.
Naam, asante sana. Pengine la kumalizia, maanake naona muda wetu umetupa kisogo kabisa kabla tuweze kuondoka.
Asante. Labda kumwelekeza tu mwanafunzi ni kwamba asibabaike kutaka kujua ni swali gani la kwanza atakaloletwa. Maandalizi muhimu yanafaa, mradi awe na hoja, aelewe sura ya ile insha, ajue kwamba urefu ni muhimu, lugha yake iwe ni lugha ambayo imekomaa, haina dosari yoyote, kisha mpangilio wa kazi yake katika aya.
Hilo linatosha. Pia aelewe kwamba karatasi ya kwanza stadi zake za kutahiniwa ni tofauti na zile za ya pili na ya tatu. Kwa hivyo asiingize makosa labda ambayo yanaruhusiwa katika fasihi. Kwa mfano makosa ya sarufi katika fasihi hayazingatiwi sana. Kwa hivyo katika insha hakikisha kwamba ameandika lugha ambayo ni Kiswahili ambacho ni sanifu, kisha aihariri kazi yake. Kuna baadhi ya makosa ambayo anaweza kuepuka kwa kurejelea ile kazi yake ambayo ameiandika. Kwa hivyo asibabaike, ajiandae vizuri, urefu uwepo, pia aandae hoja kabla ya kuanza kushughulikia swali, itamfaa.
Mwalimu Wabwire,
Katika tanadhari ya siku, ningependa kuwaacheni kwa msemo kwamba kwa wanafunzi pamoja na watazamaji kwa jumla, ya kwamba usisome kumaliza, soma kuelewa. Kwa maana anayesoma kumaliza ni sawa na mtu anayekwenda kuteka maji mtoni au kisimani kwa kutumia kichungi. Utawaza kisha utupe jawabu yatakayotokea. Asante.
usisome kumaliza, soma kufanya nini?
Kuelewa.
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 Naam.
Msemo wa siku kutoka kwa mwalimu Wabwire kutoka katika shule ya upili ya Bungoma. Tumekuwa vile na mwalimu Wafula kutoka Wekesa Wangwa.
Wekesa Wangwa. Naam.
Unajua nilikuwa na mwalimu wangu alikuwa anajulikana kama Wekesa Wangwe. Kwa hivyo Wekesa Wangwe, Wafula Wangwa, majina tofauti tofauti, ambapo tumejadili masuala mengi tu, na kwa faida yako mtazamaji, mwanafunzi ambao unajiandaa kwa kukalia mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne na vile vile darasa la nane, najua mengi tu ambayo umeweza kuyajua na kuyafahamu na wameweza kukuelekeza vizuri zaidi.
Naam.
Weekend kesho vile vile Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili bado tutakuwa tukiangazia mengine katika matayarisho tu ya kuhakikisha kwamba unapoanza kufanya mtihani huo, pengine wiki kesho ama weekend kesho tutakuwa tukiangazia karatasi ya pili ama ya tatu, vile vile uweze kufahamu ni yapi ambayo unatarajiwa ama unapaswa kutarajia kwenye karatasi hiyo. Basi mtazamaji, hata hivyo, kwa niaba ya mwelekezi wetu ambaye anajulikana kama Hiran Mgaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Mwenzangu Dalmus Sakali leo kashikika shughuli zingine, lakini weekend kesho bila shaka atakuwepo. Kwaheri.